Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA kanda ya Kaskazini imetahadharisha juu ya matumizi ya bidhaa zinazoingizwa nchini kupitia bandari bubu ya Kigombe ambazo ni hatari kwa matumizi ya binadamu kutokana na kutokuthibitishwa ubora wake. Mkaguzi wa masuala ya vyakula kutoka TFDA kanda ya Kaskazini, Abdalla Mkanza, ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wajasiriamali mbalimbali wa jiji la Tanga juu ya ubora wa bidhaa zinazozalishwa.
Tunatambua kwamba kuna wafanyabiashara ambao si waaminifu ambao wanapitisha bidhaa hizi katika vituo vya ambavyo ni bubu, haviko rasmi, mipaka ambayo haiko rasmi, na hii ni changamoto kubwa ambayo inaikabili mamlaka. Lakini kutambua hilo, mamlaka imekuwa inafanya ukaguzi wa kila siku, kila siku inaenda kwa Mungu, wakaguzi wako katika maeneo ya biashara, katika masoko, kuhakikisha kwamba bidhaa hizo hata kama watu hao wakiziingiza kwa njia za magendo, tunazibaini na tunaziondoa kwenye soko kabla ya kutumiwa na walaji. Na hatua stahiki tunachukua kwa mujibu wa sheria hii ya chakula, dawa na vipodozi ya mwaka 2000 na namba sheria namba 219 inatoa adhabu na faini kwa mtu yoyote atakayebainika kuingiza bidhaa ambazo hazijasajiliwa au ambazo ni duni au bandia kuingia katika nchi ya Tanzania.
Baadhi ya wajasiriamali wamesema elimu waliyopatiwa na mamlaka hiyo itawasaidia kufanya vizuri kwenye soko la ushindani la Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tunajua kabisa huwezi kula chakula au huwezi kukiweka chakula ndani ukasema unakianika bila jua, nacho kina maradhi mbalimbali, kuna wadudu mbalimbali. Kwa mimi kwanza nawapongeza sana TFDA kwa kazi nzuri wanao, na pia nawapongeza wajasiriamali walivyojitokeza kwa wingi, kwa maana kwamba wameelewa maana ya TFDA au semina hii itawasaidiaje mara wanapotoka hapa.
Hii elimu ni nzuri sana kwa sababu ni endelevu, inaenda inawaelimisha watu na watu wengine wanatekeleza, wengine wanajisahau. Wakirudi tena kutoa elimu, watu ndio wanakumbuka, wanasema lo, siku ile tuliambiwa 1 2 3. Kuna wengine hata wengine wanasema lo, tunatia hata aibu, hatujatekeleza 1 2 3. Kwa hiyo hii elimu ya TFDA inafaa sana.
Naye afisa habari na wateja wa mamlaka hiyo Robert Feruzi amesema lengo la mamlaka hiyo ni kuona wajasiriamali wa hapa nchini wanakuwa na uwezo wa kuingia kwenye soko la ushindani na kufanya vizuri.
Kwanza kuzungumza nao waifahamu TFDA, lakini vile vile kikubwa hasa kuwapa mafunzo hao wajasiriamali ili waweze kuelewa matakwa ya kisheria, vitu gani ambavyo vinatakiwa kama wajasiriamali kwa ajili ya kutengeneza bidhaa zao ili ziweze kuingia kwenye soko la ushindani na kuweza kuwakuza. Kwa hiyo hasa dhana zima ya mafunzo haya ya kwamba kuwachukua wajasiriamali, kwanza kuwatambua, kufanya utambuzi wa wajasiriamali ambao tumefanikiwa sana, lakini kitu kingine mafunzo haya kuwaeleza kwamba shughuli wanazozifanya za mamlaka ya chakula kama bidhaa ambazo zinasimamiwa na mamlaka ya chakula na dawa ambazo ni dawa, vipodozi, chakula na vifaa tiba.
Mamlaka hiyo inaendelea kukutana na wajasiriamali mbalimbali kuwaelimisha namna bora ya kuboresha bidhaa zao na kuzingatia sheria wakati wa uzalishaji na uuzaji kwa lengo la kujiimarisha kwenye masoko ya ndani na nje ya nchi.